Karibu mpenzi mtazamaji kwa kipindi chetu cha leo, nikiwa mwelekezi wako Nelvin Knight Kefa. Tumetembelewa na Bishop kutoka kanisa la CMI, Cool Ministry International, na leo tuko kuna mjadala ambao tunaenda kuongelea umuhimu wa maombi, umuhimu ambao kwa watu wameokoka na umuhimu ambao kwa watu ambao hawajamjua Yesu Kristo.
Naam.
Atajitambulisha kwa majina yake ili tuweze kuendelea na mjadala wa leo. Karibu Bishop.
Ninashukuru sana mwelekezi wetu Nelvin Knight Kefa. Majina yangu naitwa Bishop Jacobs wa kanisa la CMI, Cool Ministries International. Na hilo neno cool pia ni herufi zinazofupishwa tu, lakini kwa kirefu ni COOL. C ya kwanza ni Christ, alafu O ni our, O ya pili only, L ni Lord. Kwa hivyo kanisa letu linaitwa Christ Our Only Lord Ministries International. Asante.
Bishop Jacob, karibu tena katika studio yetu ya leo.
Asante. Nimeshukuru sana.
Pengine unaweza kutuelezea maombi ni nini kwanza?
Asante sana dada yetu Nelvin Knight. Maombi kwa hakika jinsi ambavyo imefundishwa kwa kutanguliza ni kuongea na Mungu. Maombi kimsingi ni wanadamu wanapoongea na Mungu, ile inaitwa ni kuomba. Wakati mwanadamu anakata shauri kwamba angependa aongee na Mungu, hiyo inaitwa ni maombi. Na pia kuna namna nyingi tu ya maombi ambayo najua kwamba ungependa tufafanue ya kwamba labda je, maombi kuna aina ngapi? Katika kuongea na Mungu kuna kuongea na Mungu kupitia kwa maneno, kuna kuongea na Mungu kupitia kwa nyimbo, na kuna kuongea na Mungu kupitia kwa matendo. Matendo ambayo watu hutumia kama kuongea na Mungu ni kwa mfano kujitolea na kujinyima chakula. Unapojinyima chakula, hicho ni kitendo ambacho unakifanya katika mwili, ni kitu ambacho hasa ni physical, lakini ni kitendo ambacho kinaitwa kufunga. Ni kufunga. Unapokosa kula ni kitendo, na unapofunga ni maombi. Kwa hivyo kuna maombi ambayo yanapatikana kwa matendo, mojawapo ni kufunga. Nikiangalia tu maombi ambayo kwamba yanafanywa kwa matendo, kando na kufunga kuna matoleo. Matoleo ni kitu ambacho mtu anafanya katika asili kabisa, ni physical. Anachukua kama ni kuku yake, ni mbuzi, ni pesa, na anampatia Mungu. Ni namna ya maombi ambayo ni physical. Pia kuna maombi mengine ambayo ni physical kupitia kwa matendo mema. Matendo mema. Unapoonyesha ukarimu, unakuwa ni mtu wa kuwasaidia, kwa mfano mayatima na wajane, na wale wengine ambao katika jamii hawajajiweza vizuri, yale pia ni maombi. Lakini wacha niangalie kikundi cha pili na cha kwanza cha maombi. Maombi ambayo ni kupitia kwa kuimba ama worship, na maombi ambayo ni kupitia kwa maneno ambayo ndio watu wanajua sana, sala za maneno. So maombi kikundi cha pili ambacho ni worship ama praise ni kupitia nyimbo. Nyimbo za Kikristo, nyimbo ambazo zimeelekezwa na Roho Mtakatifu. Nyingi ya nyimbo zile pia ni maombi. Manake unapoziimba Nevin, utakuwa unamuinua Yesu Kristo, unamuinua Mungu juu. Na unapomuinua Mungu juu, utakuwa unaongea na yeye, na yale ni maombi. Na nisisitize kabla sijaruka mbele katika kikundi cha kwanza kwamba maombi ya nyimbo ama maombi ya worship, maombi ya kumwabudu Mungu, na tuseme tu kwamba worship ni kupitia nyimbo pekee. Bila shaka worship iko kwa namna nyingi, lakini hapa tunatazamia worship ile ambayo kwamba inadhihirika sana kupitia kwa nyimbo. Inahusisha sana maombi ya maneno, maana huwezi kuimba bila kutaja maneno. Huwezi kuimba bila kutaja maneno. Kwa hivyo maombi ya worship yana umuhimu sana katika Wakristo, katika familia ya Kikristo na katika mtembeo wa Kikristo. Kikundi cha kwanza nitaje tu ni kile ambacho ni maombi ya sala ambayo watu wanajua, na hiyo nitaendelea baadaye ukishaniuliza swali linalofuata. Karibu sana.
Asante sana Bishop.
Naam.
Kwa hivyo umetujuza ya kwamba kuimba ni maombi, kujinyima hali ya kufunga pia ni maombi.
Naam. Naam.
Na ni wakati gani ambao mtu anaweza kuwa katika maombi?
Kulingana na maandiko mlango wa 18 mstari wa kwanza wa Injili ya Luka, Bwana Yesu Kristo alisema ya kwamba inatupasa Wakristo kuomba wakati wote bila kukoma, bila kukoma. Kwa hivyo Yesu Kristo alikwisha jibu swali lako Nelvin Knight ya kwamba ni wakati gani ambapo mtu anapaswa kuomba. Yesu Kristo anajibu katika Injili ya Luka mlango ni wa 18 mstari ni wa kwanza. Injili tu ya Luka Mtakatifu kidogo, mtazamaji niwie radhi niweze kukusomea. Luka Mtakatifu mlango ni wa 18 mstari wa kwanza yasema, akawaambia mfano ya kwamba imewapasa kumwomba Mungu siku zote wala wasikate tamaa. Kwa hivyo sisi kama Wakristo inatupasa kumwomba Mungu siku zote. Siku zote sio kila siku. Tafsiri nyingine zasema wakati wote ama katika hali zote. Katika hali zote. Unapopitia hali ngumu, kuwa mtu wa kuomba. Unapopitia hali ambayo ni nyepesi, ya baraka, ya ulinzi, ya ushindi, ya furaha, kuwa mtu wa kuomba. Basi kuomba wakati wake ni wakati wote, ni wakati wote. Asante.
Asante sana.
Nashukuru.
Na kuna faida katika maombi?
Naam, faida zipo tele.
Hebu tueleze.
Binafsi mimi nimeona Mungu akijibu maombi sana katika maisha yangu. Nimeona Mungu akijibu maombi katika hali ya kiroho, katika hali ya kikawaida na katika hali ya kimiujiza pia. Nimeona Mungu akijibu. Na kabla sijaenda sana, maandiko yanasema kitabu cha Yohana mlango ni wa 14 mstari wa 14. Kidogo tu kama utaniwia radhi mtazamaji, ni kipindi cha Injili hichi. Vizuri tutazame maandiko. Kwa hivyo unapofungua nami pamoja nami Yohana 14 mstari ni wa 14, Bwana Yesu anasema hivi: mkiniomba neno lolote kwa jina langu nitalifanya. Na akaweka kikomo, yani full stop. Bwana Yesu anasema kwamba tukimuomba neno lolote kwa jina lake atalifanya. Kwa hivyo ili kujibu maombi, swali lako, je, maombi yana umuhimu wowote? Maombi yameshape universe. Maombi yameelekeza destinies. Maombi yamebadilisha hatima za mataifa, za jamii, za watu binafsi. Kuna watu, kuna mataifa, kuna nchi ambazo ni maombi ndiyo yanazipa nguvu na yanazifanya ziwepo mpaka leo. Ukitazama taifa la Israeli ni mfano tosha wa kama Mungu, kama maombi yana umuhimu wowote. Na ukisoma historia, soma historia ya taifa kama la Marekani. Taifa la Marekani jinsi ambavyo lilivyoanzishwa, uone wale founding fathers walikuwa ni watu gani. Miongoni mwao kuna watu waliitwa Puritans. Puritans ni watu ambao walimpenda Mungu, walikuwa ni watu wa maombi sana. Na mojawapo ya ombi ambalo Nelvin ningependa kulitaja hapa, ambalo wale Puritans waliomba wakifika Marekani. Walipofika Marekani haikuwa ni nchi ambayo imeendelea kama sasa. Ilikuwa ni mbuga iliyo na wanyama wakali, na watu walikuwa wakiishi pale walikuwa ni wale wanaitwa Red Indians, yani Wahindi wekundu. Na kuna miongoni mwao kuna jamii za Wahindi wekundu ambao walikuwa ni wala watu, walikuwa ni watu ambao wanawala wanadamu. Na ile nchi ilikuwa ni ngumu, ilikuwa ni ngumu, ilikuwa ni ngumu kuishi pale. Lakini walifika katika lile taifa likiwa na ugumu kabisa, na mojawapo wa ombi ambalo walifanya, walisema hivi ya kwamba ewe Mungu, tumekuja katika nchi hii, tusaidie, tuunde nchi ambayo itaenda kuhubiri injili yako duniani kote. Na wakaomba wakasema, Nelvin, iwapo sisi wenye nchi hatutakuwa tayari kwenda kuhubiri, basi Mungu ututumie tuwe ngazi ya wale wanaotaka kwenda kuhubiri injili duniani kote waweze kupanda juu yetu na waende wahubiri. Lilikuwa ombi la wale waanzilishi wa taifa la Marekani, Puritans. Na ukiangalia umishonari na historia ya umishonari sasa hivi tunavyoongea, taifa la Marekani limetoa zaidi ya 80% ya wamishonari wote sasa hivi wanaofanya kazi ya umishonari wa kuhubiri injili duniani kote. Je, hilo si jibu la yale maombi ambayo babu zao waliomba?
Ni jibu.
Kisha hata yale makanisa ambayo yanahubiri injili duniani kote, mengi yao yamepata walimu na vitabu na majarida na mafunzo kutoka kwa wahubiri wa taifa la Marekani. Na hata wahubiri ambao huduma zao zimeenda sana, wengi wao watakueleza kwamba Wameitwa Marekani kwa maana kule ndo kuna wale ambao kidogo wanawapa mwelekeo wa namna ya kufanya kazi ya Mungu. Kwa hivyo utaona pale kwamba maombi hakika yana umuhimu wa hali ya juu. Niongee kidogo tu kama maombi yana umuhimu wowote. Ukisoma historia ya taifa la Uingereza, kuna wakati ambapo taifa lile, ukisoma asili ya taifa la Uingereza, wale Waingereza walikuwa watu ambao walikuwa hawamjui Mungu wa kweli. Walikuwa wanaishi katika visiwa. Uingereza ni nchi ambayo ni visiwa, ni visiwa vingi, pia wana visiwa kadhaa. Na katika visiwa vile kulikuwa na wazungu walikuwa na imani tofauti sana, ilikuwa ni wa Druid, walikuwa wanaitwa Druids. Druids imani yao ilikuwa ni imani ya ajabu. Waliabudu miungu na sanamu, na katika ibada zao walichinja watu, walipeana kafara ya damu, na walijipaka rangi za uchawi zinazotisha, na wangetumia mafuvu ya vichwa vya watu kunywa vile vitu ambavyo ni kafara ambayo walikuwa wamemtolea miungu yao. Wadruid hawa ambao ndio mababu ya wazungu wa Waingereza wa saa hizi hawakumjua Mungu. Lakini baadaye kulitokea na mhubiri mmoja aliitwa William Tyndale. William Tyndale aliinuka wakati ambapo Biblia ilikuwa haijapeanwa kwa watu, hakukuwa na ruhusa mtu kuwa na Biblia. Biblia ilikuwa tu ni ya maaskofu, wanaisoma pale mbele, na mtu akipatikana na Biblia atashikwa. Ilikuwa ni haramu kupatikana na Biblia. Naye William Tyndale akaamua kwamba anataka kuitafsiri Biblia ije katika lugha ya wale watu wa Druids. Na baada ya Druids kutembelewa na wamishonari, walikuja wakaanza kufanya kazi ya uchungaji ng'ombe. Walikuwa ni wachunga ng'ombe. Ninaongea kuhusu maombi, je, yana umuhimu? Nifuate msikilizaji. Hawa watu kazi yao ilikuwa ni wachunga ng'ombe na walidharauliwa, maana kazi ya uchunga ng'ombe ilikuwa ni kazi duni sana. Kisha William Tyndale akachukua Biblia akaitafsiri kutoka katika lugha ya Kilatini na Kigiriki ama Kiyunani, akaitafsiri kwa lugha ya wachunga ng'ombe, lugha ya wale wa Druid ambao wamebadilika baadaye sasa wakawa ni wachunga ng'ombe. Wale maaskofu ambao walikuwa wamepinga kwamba Biblia isitafsiriwe kwa lugha yoyote, walipoona Biblia ndugu Tyndale ameitafsiri katika lugha hii ya wachunga ng'ombe, walimdhihaki wakamkejeli, na wakanunua zile Biblia chache alikuwa amezitengeza na wakazificha, ili hawa wachunga ng'ombe wasije wakapata nini? Biblia.
Biblia.
Ninajibu swali lako, je, maombi yana umuhimu wowote? Wakati waliponunua zile Biblia, bila shaka pesa zilimrudia nani? William Tyndale ambaye alikuwa amezitengeneza. Kawaida ya biashara, anayeunda kitu kinapouzwa atapata faida ama namna gani?
Kweli.
Ndivyo ilivyo. Baada ya Tyndale kupata zile pesa, alienda na akajificha na akatengeza Biblia nyingi nyingi za ajabu. Baada ya muda ikawa kuna Biblia nyingi ambazo wale maaskofu hawangeweza kununua. Wakamuuliza, mbona umekejeli neno la Mungu namna hii? Umelitoa kwa lugha ya heshima, lugha ya Kilatini, lugha ya Kiyunani ama Kigiriki, umeliweka kwa lugha iliyodharauliwa ya wachunga ng'ombe. Tyndale akasema, ni madhumuni yangu na lengo langu nihakikishe kila mchunga ng'ombe anaelewa maandiko vizuri kuliko nyinyi maaskofu. Wakati Tyndale alipochukua Biblia akatafsiri katika lugha ile, na wale wachunga ng'ombe wakachukua ile Biblia wakaisoma na wakaipenda, na wakaomba Mungu, wakamwambia Mungu, tusaidie tutangaze habari ya Biblia hii dunia yote. Mungu alijibu ombi lao. Mungu aliinua lugha ya hawa wachunga ng'ombe ikainuka, ikawa ndio lugha inayoheshimika sana sasa hivi. Zamani za Tyndale ni waliongea Kiyunani ama Kigiriki na Kilatini, ndio walikuwa watu waliosoma. Lakini leo lugha hiyo wachunga ng'ombe ninayokuzungumzia ambayo Mungu aliinua kwa sababu ya maombi ni Kiingereza. Kiingereza ambacho tunaongea nacho leo na tunajidai kwamba tumesoma sana, kiliinuka ni kwa sababu ya majibu ya maombi.
Yaani Bishop, Kiingereza ndio ilikuwa lugha ya wachunga ng'ombe.
Naam, kabla Mungu hajaingilia kati na kujibu maombi yao. Sasa mtu asikuongeleze Kiingereza cha juu na kukwambia I don't care about God. God doesn't answer any prayer.
Hey.
Mweleze babu, bado hujajua. Hebu keti soma. Fahamu wapi kilitokea Kiingereza. Ni Mungu anajibu maombi, alikiinua kile Kiingereza. Leo kila taifa linaongea Kiingereza. Hata Wachina, ukitaka kuwa rubani na wewe ni Mchina, wale unajua hawapendi lugha nyingine, wanapenda yao tu. Lakini ukitaka kuwa rubani, ukiwa wewe ni rubani, lugha ya marubani ni Kiingereza. Kwa hivyo hata ukiwa Mchina na una ukabila wa Kichina chako, wewe ukitaka kuwa rubani utaongea lugha ile ya wachunga ng'ombe ambao Mungu aliinua kupitia kwa maombi.
Kweli.
Msikilizaji, soma na utafakari.
Mungu hujibu maombi.
Natumai mtazamaji wangu umeweza kufaidika jinsi nilivyofaidika nami.
Mtazamaji,
Imagine sahii lugha tunayoongelea inaonekana lugha ya thamani sana, ilikuwa ni lugha ya wachunga ng'ombe
kabla Mungu hajaingilia kati na kuinua juu.
kweli, na ni maombi tu ndio alifanya hayo yote.
Asante. Nashukuru.
Basi Bishop, unaweza kutuelezea ni watu gani ambao wanaweza kufanya maombi? Ni je, ni watu waliokoka peke yao ama pia wa dunia wanaweza kufanya shughuli ya maombi?
Maombi kibiblia yana vikundi kulingana na wale ambao wanaomba. Ukiangalia namna ambavyo watu walikuwa wanamwabudu Mungu katika hekalu lile ambalo lilijengwa na huyu anaitwa nani, Sulemani, na pia ile hema ya makutano iliyojengwa na Musa, kulikuwa na kitu kilikuwa kinaitwa lugha ya wachunga ng'ombe outer court. Outer court.
God.
Outer court ilikuwa ni ua ambalo lilikuwa linaruhusu watu ambao si wenyeji hasa, hawajatakasika, labda wengine wao si Wayahudi, labda ni wafanyakazi wameajiriwa pamoja na wale Wayahudi na wangependa kuja kumwabudu Mungu. Kulikuwa na sehemu ilikuwa imetengwa kwa ajili yao, ilikuwa inaitwa outer court. Pale pangekuja watu ambao kisheria hawajakubalika kuingia katika koti ya ndani, katika ndani ya ua hawajakubalika. Kwa hivyo unaona pale kwamba Mungu ana nafasi hata kwa wale ambao bado hawajaokoka, bado watasikia ombi lao wanapomlilia. Na mara nyingi Mungu amejibu maombi ya watu ambao hawajaokoka, hawamjui, maana ni Mungu wao, anajibu kama Mungu. Jinsi ambavyo Mungu anavyojibu maombi ya ndege anaporauka asubuhi, anatoka kwenye kiota, anaimba, anaimba, anaimba. Ni maombi yule ndege anaimba. Kisha mchana Mungu anampatia chakula. Si hivyo hivyo tu ndivyo Mungu anavyojibu maombi ya watu ambao hawajaokoka. Kwa hivyo, kwa sababu mimi nimehubiria watu wengi, wengine wananiambia ni Mungu ananipenda ndio maana ninakunywa pombe. Wengi wamekunywa pombe wakafa, wakawa vipofu, lakini mimi sijafa, sijawa kipofu. Mungu ananipenda kweli, lakini kuna sehemu ya outer court. Kwa hivyo hata mtu kama hajaokoka, maandiko yanasema na yeyote atakayeliitia jina la Bwana ataokolewa. Ni maombi hayo.
Amen.
Kwa hivyo hata kama hujaokoka, Mungu bado atakusikia unapoliita jina lake, maana alikuumba, alikuumba na yeye kama Mungu wako anawajibika kukusikia. Lakini maombi ambayo Mungu hujibu ya mtu ambaye hajaokoka kwa haraka ni maombi ya Bwana Yesu, mimi ni mwenye dhambi, naja mbele zako, nisamehe dhambi zangu, niokoe siku ya leo, futa jina langu kwa kitabu cha mauti, niandike kitabu cha uzima. Hilo ombi ndilo ombi ambalo Mungu huwa tayari kulijibu kwa mtu ambaye hajaokoka. Na maombi yoyote ambayo Mungu amejibia mtu ambaye hajaokoka, anamjibu ili yawe kama kikonyezo, kielezo, kivutio, ili ajirudie na ajiulize, iwapo Mungu anaweza kunisikia na uovu wangu huu na mabaya yangu haya, na je nikiokoka, si atanijibu zaidi? Kwa hivyo kuna maombi ya wale ambao hawajaokoka. Mungu huwalinda, huwabariki na huwaonekania, lakini ili wakamilike inambidi wampe Yesu Kristo maisha yao. Kisha kuna maombi ya wale ambao wanaruhusiwa, wako ceremonially clean, wanaruhusiwa kuingia ndani ya inner court. Wakristo ambao wameokoka sasa, hao ndio wanakubaliwa kukanyaga ndani ya inner court. Wametakaswa kwa damu ya mwana kondoo ambaye ni Yesu Kristo. Sasa wale wanaingia ndani, wale ni sehemu ya familia ya jamii ya Mungu Baba. Maandiko yanasema kitabu cha Waefeso ya kwamba basi nyinyi si wageni katika familia ya Mungu, bali nyinyi ni mojawapo ya familia ya Yesu Kristo. Pale mwanzo mlikuwa mmetengana na Mungu, mmefarakana na Mungu. Kabla hujaokoka, japo unaomba na anaweza akakujibu, lakini umefarakana na Mungu. Ukweli usemwe, huwezi kuwa hujaokoka na ukaombe Mungu akambatize mtu kwa Roho Mtakatifu na Mungu ajibu ombi lako ambatize mtu kwa Roho Mtakatifu. Huo ukubwa ama mamlaka hayo wewe huna, itakubidi uokoke ndipo uweze kumwombea mtu abatizwe kwa Roho Mtakatifu, kisha Mungu atakujibu. Kwa hivyo kuna maombi fulani ambayo Mungu hawezi kujibu kwa mtu ambaye hajafanya nini? Hajaokoka. Lakini unapookoka, ndio hili andiko la John 14:14 linaingilia. Hili andiko sio la walio outer court. John 14:14 ni ahadi ya walio katika inner court, walio ndani ya familia ya Yesu Kristo. Ndio Mungu anasema ya kwamba na ukiniomba neno lolote kwa jina langu nitalifanya. Hii si ya wale walio nje ya Yesu, maana wale hawaelekezwi na Roho Mtakatifu.
Matamanio ya mioyo yao Neli sio ya Mungu. Wanataka kuvuta sigara, wanataka kuvuta bangi, wanataka kunywa pombe na anasa za dunia. Sasa je, kwani anamaanisha ukiomba Mungu nipe bangi atakupa? Hapana. Na mbona amesema ukiomba neno lolote nitalifanya? Kuna watu special ambao ahadi hii ni yao. Ahadi hii si ya kila mtu. Najibu swali lako, je, ni watu gani wanapaswa kuomba?
Yeah.
Kwa hivyo wale ambao hawajaokoka, Mungu kuna maombi fulani anaweza akayasikia na akayajibu, lakini kuna maombi fulani nayo hatajibu, maana kuna maagano hawajaingia ndani na yeye. Lakini ukiokoka utakuwa umeingia kwa maagano na Mungu. Damu ya Yesu ikuoshe, Roho Mtakatifu akubatize, uandikwe katika jina la kitabu cha uzima, uwe familia ya Mungu. Basi hapo sasa shauku za mioyo yako Neli ni za kiungu. Huwezi ukatamani bangi, huwezi ukatamani kuua. Kwa hivyo anamaanisha kwa mtoto wake ambaye shauku ya moyo wake ni ya kiungu, akiomba neno lolote ambalo bila shaka linakubaliana na maandiko atalifanya. Kisha baada ya hapo, hiyo ni wale Wakristo wote ambao wameokoka, wanaweza kuomba wakati wote mahali popote.
Yeah.
Kisha kuna maombi ya makuhani. Ile temple vile nimekuambia, kulikuwa na outer court na inner court, alafu kulikuwa na holy place. Holy place kulienda makuhani peke yake. Outer court wasiookoka wako wanaomba, Mungu anawasikia. Inner court watu wote ambao wameokoka wanaomba, Mungu anawasikia. Lakini kuna holy place ambapo ilikuwa imegawanywa mara mbili, kuna holy place na kuna holy of holies. Kule kuna makuhani. Naam. Sasa kuna maombi ambayo watu ambao wameitwa na Mungu na wakapakwa mafuta na Mungu wanaweza wakayaomba na yakatikisa mbingu na yakatikisa dunia na yakapasua kuzimu. Wale wametiwa mafuta Neli, wametiwa mafuta na Mungu. Anaposelect mwanadamu hata akireject haiwezi ikadhuru. Kuna makuhani, ndiyo Mkristo yote anaweza kuomba, lakini kuna na sehemu ya makuhani, watu ambao wamepakwa mafuta na Roho Mtakatifu, watu ambao Mungu amewaita na akawawezesha kufanya kazi hii ya kuomba. Wale hata kabla hawajaomba Mungu amesikia. Amesikia. Anasema mwenyewe kwa maandiko, kabla hamjaomba nimesikia, wakati bado mnaomba nishajibu. Bwana Yesu, hili iko katika maandiko.
Oh.
Hili ni jambo special ambalo makuhani ambao ni wachungaji ambao tuko nao leo ndio wamepewa fursa hii. Wachungaji tu, wahubiri hawa ambao wanahubiri wanaweza onekana ni wanyonge, wengine hawajasoma, hawafahamu Kiingereza, lugha ya wachunga ng'ombe ile ambayo tulisema pale mwanzo, na wanavaa mavazi ambayo labda kwamba hayapendezi, lakini wakiita Mungu katika hali yako, lazima mbingu itafunguka na Mungu awasikie, maana ni watumishi wa Mungu. Kuna mtumishi wa Mungu aliitwa Eliya. Maandiko yanasema alikuwa ni mtu mwenye kidevu na kuvaa kwake hakukuwa kuvaa kwa heshima. Hakuwa mtu ambaye alionekana kama ana pesa, ana heshima, hapana. Lakini angeita mbingu, nini kingefanyika? Nini? Moto ungeshuka, moto ungeshuka. Kwa hivyo kuna fursa na nafasi ya makuhani. Makuhani, familia ya makuhani inaitwa priesthood. Pale ndio kuna wachungaji, kuna evangelists, kuna manabii, kuna apostles, kuna walimu na pia kuna intercessors.
Yeah.
Kuna watu ambao Neli, wamama wazee wako katika milima sasa hivi tunavyoongea hapa, wanafunga, wanaomba na wanaombea taifa hili letu, wanaombea wafanyabiashara, wanaombea wanasiasa, wanaombea viongozi, na wale wamama hawajulikani, lakini wakiita Mungu anashuka, anashuka. Hao watu wana nafasi ya kuomba, na ukijuana na watu kama wale, na sisi pia tuko na prayer partners wa namna hiyo, na sisi wenyewe pia tunaomba, maisha yako yatakuwa ya baraka. Asante.
Asante. Mpenzi mtazamaji, natumai umejifunza mengi kama nilivyojifunza mimi siku ya leo, yaani umuhimu wa maombi katika maisha yetu.
No.
Hujaomba, Mungu ashasikia, na ukiomba ashajibu. Mpenzi mtazamaji, kama hujaokoka, ni wakati wako wa kuokoka na kujua huyu Yesu Kristo. Alafu Bishop wetu, naomba utuelezee ni kuna mahali special pa kuombea ama unaweza omba wakati wote mahali popote? Kuna watu wanasema ya kwamba mimi nimeokoka lakini sitaki kwenda kanisani kwa sababu kanisani kuna vikwazo nini na nini, nitaombea kwa nyumba. Je, unaweza hapa gani katika watu kama hao katika
Asante sana Neli, swali zuri. Kujibu swali lako nitafananisha na matibabu. Matibabu. Wakati mtu ana homa kidogo tu, anaumwa na kichwa, aweza enda kwenye Vyumba vya zinaitwa chemist, akanunua Panadol akameza, na wanasema wenyewe maumivu yakizidi fanya nini?
Muone daktari.
Muone daktari. Wakati maumivu yanazidi, kuna mahali spesheli pinga kubali pa wagonjwa kwenda kufanya nini? Kuhudumiwa. Hutosema kwamba mimi sitokwenda hospitali na magonjwa yangu haya nitaponea hapa hapa kwangu, utafariki. Na hata walio wa kwako watakubeba kwa nguvu wakupeleke wapi? Hospitali.
Daktari.
Kanisa ni mahali pa matibabu ya magonjwa ya kiroho. Na watu walio hospitalini pale ni madaktari na wauguzi na wagonjwa, ndio utawapata pale hospitalini. Kwa hivyo kanisani kuna wachungaji, kuna mapasta, kuna maprofesi na kuna washirika. Hawa watu wote wako ndani ya kanisa. Kanisa inashughulikia matatizo ya kiroho, ni kama hospitali. Kwa hivyo ukisema ya kwamba wewe huna haja ya kwenda kuomba kanisani, mpendwa, umepotoka. Maana maandiko yanasema namna gani? Popote walipo wawili ama watatu kwa jina langu, Yesu anasema mimi nipo miongoni mwao. Injili ya Mathayo mlango ni wa 18 mstari wa 18 wa 19 wa 20. Na inasemaje kitabu cha Waebrania? Ya kwamba na msiache kukusanyika pamoja kama ilivyo desturi ya wengine. Na inasemaje kitabu cha Matendo ya Mitume? Kusema mlango wa 4 wote, maandiko yanasema na kila siku, kila siku kanisa la kwanza, wateule wa kwanza walikusanyika nyumba kwa nyumba na wakafundishana habari za Yesu Kristo. Tena maandiko yanasemaje? Ile siku ya Pentekoste, ingekuwa kila mmoja yuko peke yake. Petero anasema mimi sina haja ya kwenda kushirikiana na Yohana. Mimi Yohana anasema mimi sina haja ya kwenda kushirikiana na Petero, ni mtu wa upanga, alikata sikio la Malkio juzi. Hiyo kanisa ya Petero itakuwa kanisa ya mapanga. Na hey, nakwambia washirika siku hizi mna mambo bwana. Nyinyi. Kama huyo Bartolomeo angesema mimi sitashiriki pamoja na Tomaso, ni mtu asiye na imani, yeye anataka kila wakati adunge kidole chake palipo na msumari wa Yesu. Nikitembea na imani yangu itakwisha, wacha nikae kwangu, imani yangu ijengeke. Basi maandiko hayangetimia, maana maandiko yanasema kitabu cha Matendo ya Mitume mlango wa 2 ya kwamba na hiyo siku ya Pentekoste ilipotimia kamili, walikuwapo wote. Wangapi? Wote mahali pamoja katika umoja.
Moja.
Enda kanisani wewe, enda kanisani.
Asante.
Asante.
Mpenzi mtazamaji, natumai umepata kufunzika zaidi zaidi zaidi. Imekuwa ni siku ambayo ni nzuri sana. Tumetembelewa na Bishop kutoka CMI Ministry, ametufunza mengi. Natumai umerekebishika. Kama ulikuwa wewe si mtu wa maombi, unafaa kuanza maombi. Maombi yana umuhimu wake katika maisha yetu, na hakuna venye tunaweza faulu bila maombi katika maisha yetu. Asante sana Bishop, tunakukaribisha siku nyingine uko pamoja nasi utupate kujifunza mengi katika wokovu.
Nimeshukuru. Asante. Nashukuru sana.
Mpenzi mtazamaji, tukutane tena kwa kipindi kijao. Nashukuru.
Labda nikukate, kuna mtu anataka kuokoka pale, tumpe nafasi.
Okay.
Utaruhusu nimwombee?
Sawa.
Basi yuko pale na hujampa Yesu Kristo maisha yako. Mungu anakupenda. Wewe ni mwanadamu, Mungu alikuumba. Amekuwa akijibu maombi yako kama Mungu wako. Lakini sasa angependa ajibu maombi yako kama baba yako. Katika nchi hii tuko na kiongozi ambaye anaitwa rais. Sisi wote tunamjua kama rais wetu, lakini watoto wake wanamjua kama dadii. Mungu ni Mungu wa wote. Hata wewe hujaokoka ni Mungu wako ndio, lakini ukiokoka atakuwa dadii kwako, atakuwa dadii kwako. Siku ya leo Mungu angependa uingie katika familia ya waliookoka. Na namna ya kuokoka ni kukubali damu ya Bwana Yesu Kristo wa Nazareti ikutakase, ikusafishe, ikuoshe dhambi zako zisamehewe. Inua mikono yako, sema: Bwana Yesu, mimi ni mwenye dhambi. Siku ya leo nisamehe dhambi zangu, nioshe kwa damu ya Yesu, futa jina langu kwa kitabu cha mauti, niandike kwa kitabu cha uzima. Kwa jina la Yesu naokoka na kuamini. Amina. Bwana Yesu akubariki. Unaweza ukatupigia simu, nambari yetu ya simu ni 0726 267 443. Tuwasiliane na wewe. Unaweza kunitafuta kwenye mtandao wa Facebook, wa Twitter, wa Instagram. Majina yangu naitwa Bishop Jacobs. Ukinitafuta pale utanipata. Tuko na page yetu ya Facebook inaitwa Bishop Jacobs World Evangelism. Bishop Jacobs World Evangelism kwenye Facebook, nitafute, nitumie ujumbe, tutaomba pamoja na wewe. Bwana Yesu akubariki.
Asante sana Bishop.
Asante, Mungu akubariki sana Neville.
Amen. Amen.
Asante. Thank you so much.